Tumeelezwa kero mbalimbali ambazo pia tumeelezwa na watu wa Wanging'ombe, tumeelezwa na watu wa Makambako kuhusiana na changamoto ya pembejeo za kilimo, kwamba mnachelewa kupata mbolea ya ruzuku na ikipatikana inapatikana kwa shida. Mbolea ya ruzuku imekuwa ikipatikana kwa shida, mnaenda kununua mbolea kwa bei ghali sana. Lakini tumewaambia mambo haya tunaendelea kuyapigia kelele. Chama chetu ndio chama ambacho tangu mwaka 2022 tulipigania kampuni ya mbolea ya taifa kuongezewa mtaji, kuongezewa nguvu ili iweze kushindana na wauza mbolea wa binafsi, wa sekta binafsi, makampuni binafsi, ili kuleta ahueni, kushusha bei ya mbolea na kupata mbolea ambayo ina ubora. Waziri wetu wa kilimo ambaye kwenye baraza kivuli la mawaziri, waziri wetu wa kilimo ndugu Mtutura, tangu tumeunda baraza kivuli la mawaziri amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tunapigania kuimarisha kampuni ya mbolea ya taifa. Ndiyo jawabu la kupambana na bei kubwa ya mbolea, ndiyo jawabu la kuhakikisha mbolea inafika kwa wakati. Lazima kuwe na ushindani. Jambo kama la mbolea huliwezi kuliacha kwenye mikono ya sekta binafsi peke yake. Tunataka sekta binafsi na sekta ya umma kupitia kampuni ya mbolea ya taifa TFC washindane kwenye soko. Na ninawaambia, na mara kadhaa nimemwambia waziri wa kilimo ndugu Hussein Bashe, ikifikia siku kampuni ya mbolea ya taifa ikawa na 30% tu ya soko, mtaona namna ambavyo mbolea itafika kwa wakati na itakuwa gharama nafuu, kwa sababu ushindani utakuwa mkali na mtapata mbolea yenye ubora. Lakini pili, ni muhimu kufahamu watu wa sekta binafsi wamejitahidi kufanya kile ambacho serikali haiwezi kufanya. Muda wote huu kampuni ya mbolea ya taifa ikiwa chini, mbolea ilikuwa inaletwa na sekta binafsi. Sasa serikali na yenyewe itimize wajibu wake. Makampuni yanayouza mbolea inayotolewa kwa ruzuku yanaidai serikali mabilioni ya fedha, kiasi kwamba makampuni haya yanakula mitaji yao, na wakila mitaji yao wanashindwa kuleta mbolea kwa wakati. Nataka nimwambie waziri wa kilimo ndugu Hussein Bashe na waziri wa fedha ndugu Mwigulu Nchemba, walipeni makampuni ya mbolea fedha zao za mbolea ya ruzuku ili waweze kuleta mbolea mapema kwa wakulima. Hatutaki mkulima apate mbolea ya kupandia wakati wa kukuzia, au apate mbolea ya kukuzia wakati mahindi au mazao mengine yameshakuwa makubwa, hayawezekani tena. Tunawaomba serikali, tunaitaka serikali ihakikishe wanalipa madeni yao kwa makampuni ya mbolea ambayo yanaidai serikali mabilioni ya fedha. Msimu huu tunaweza kuchelewa kupata mbolea kwa sababu serikali imechelewa kuwalipa makampuni yaliyotoa mbolea ya ruzuku. Lakini vile vile serikali iwape mtaji mkubwa zaidi, iweke njia zote zinazotakiwa kuifanya kampuni ya mbolea ya taifa TFC iweze kuleta mbolea ya kutosha, angalau 30% ya mahitaji yote ya mbolea hapa Tanzania ya zaidi ya tani 800,000 kwa mwaka yaletwe na kampuni ya mbolea ya taifa kwa msaada wote ambao serikali inaweza kuufanya ili kuhakikisha mkulima unapata mbolea kwa wakati, kwa bei nafuu, uweze kulima upate mazao yako.